Toke kwa wafu. Ni kwa sababu ya mioyo ya watu wanadamu ilivyokuwa migumu. Ni kwa sababu ya mioyo ya wanadamu hawawezi kutazama uumbaji wa Bwana, hawawezi kuona majira. Unapomwona James amebaki hapa, ametuachia mwili wake, aliko hatujui, ameenda kwenye ulimwengu wa roho. Ni majira ya kutambua wewe mwanadamu kwamba ni wakati wa kujifunza mimi, ni wakati wa kumtazama Bwana. Haleluya! Haleluya! Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie si wakati wa kujadili, si wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa matengenezo. Usizani kuhubiri mpaka ushikiwe Biblia. Kuhubiri ni kutazama kanuni za uumbaji wa Mungu zinasemaje na wewe. Tunapomwona James, manake tunaingia kwenye kanuni za Mungu kwamba na mimi siku moja nitakufa, lakini nikija kufa, je, hawa kina Mwaijumba na ubiri watakuwepo? Kifo changu kitaandaa hata injili. Ni wakati wa kujiuliza, si wakati wa kujadili, si wakati saa ingine wa kuchungulia matendo yaliyokufa. Ni wakati wa wewe kujioji, mbona James ameandaa injili na injili tunaisikia na injili inatuponya. Je, wakati wangu mimi injili itakuwepo? Injili itakuwepo? Sikiliza nikwambie, Mungu ana siri. Mwambie mwenzako Mungu ana siri.
Mungu ana siri.
Mungu ana siri nzito. Leo ukitubu dhambi ni siri yako na Mungu. Mwanadamu atakuhukumu kwa dhambi ile ile ya jana, kwa sababu hajajua siri ya Mungu. Ndio maana tunaweza tukawa tunamhukumu mtu aliyekufa, tunaweza tukasema maneno mengi, misiba inawezekana mijadala mingi, tunaacha kujifunza kwamba Mungu yuko kutufundisha. Muulize mwenzako, mwambie kesho yako unaijua. Anasemaje? Kama huijui kesho yako, ulimwengu usionekana unaijua kesho yako.